Yes, hello, hello, hello everybody. Hii ni Alobo Vibe, ni Msakatonge OG. Yeah. Nipo na my brother from another mother anayejulikana kwa majina ya Bude Boy. Okay, yeah. So leo nitaishi naye japo kwa dakika chache upate kujua yale ambayo yajui kutoka kwake. Okay, asante sana. Alafu nasikia kuna tetesi fulani aliwahi kuwa msanii ambaye yupo under record label ya Kirui, inamaanisha Tigers Music kama sikosei, okay? Washawahi kuwa na kina Nyago, okay, sielewi sasa hivi inakuwaje, yupo mwenyewe anajitegemea. So leo nitaishi naye. Cha kufanya ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe, ikiwa ulikuwa huja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za mahome, maana Alobo Vibe sio kwangu peke yangu, Alobo Vibe ni ya kwetu sote. In short niseme kuwa Alobo Vibe ni fahari yetu. Yo bro, mambo vipi?
Shwari kaka.
Mishe vipi?
Mshukuru Mungu.
Ah, unyamwezi fulani mwanangu unatupia michini kama yote sielewi la kwaje.
Eti asante bora wewe pia umetisha hapo hadi.
Au sio?
Yeah.
Da, unyamwezi blaza, ona araba kali nini, suruali ya kutisha kama jeje fulani hivi sielewi, okay? Micheni nini, mpete kama yote hiyo, miwani ya kutisha blaza, ya kwaje? Gharama nini, shilingi ngapi umevalia?
Hapa nikisema kwa gharama ya haraka naweza kuwa nimetumia 200,000 hapa ya haraka haraka.
Haraka haraka kama 200,000.
Kama 200,000 kwa sababu mimi na role model wangu ndio huwa nampa mzigo analetea mzigo.
Yeah.
Yeah, afu yeye ndo design. Kwa hata kufikia hapa yeye ndo kaniambia chukua hivi chukua hivi. Yeah, asante.
Yeah, Bude Boy.
Yeah, Bude Boy.
Bude Boy.
Yeah.
Unyamwezi fulani hivi, ilikuwaje ukajiita jina hilo blaza?
Bude Boy ni jina ambalo la familia yani inajulikana kote. Kwa maana ni jina ambalo nilipewa na mama yangu kama jina la baba yake yani. Nikaitwa Bude, ila hilo jina likaleta short fulani kwenye familia ikabidi badilishwe jina nikaitwa Rashidi. Yani ndio ikaja kwamba ndo Rashidi ndio jina langu halisia. Lakini kutokana na ninavyompenda mama nikaamua sana kwenye kazi yoyote ambayo nitatumiaga mimi ya kistaa nini, hata nikiwa muuza duka tutumia Bude Boy Shop.
Bude Boy show.
Lakini nikaona nimeingia kwenye sanaa nikatumia Bude Boy.
Yeah. Bude Boy.
Yeah.
Da, ulivyotupia nini unaonekana kama badesti fulani hivi. Yes, labda msanii mmoja ambao namkubali Maumboi hapa camp.
Hapa Kempo msanii ambaye namkubali kwanza ambaye huwa ananikosha ni Braz P-Boy.
P-Boy.
P-Boy, yeah.
Why awe P-Boy asiwe Diki blaza?
P-Boy huwa namuelewa sana message yake. Dikishawahi kumfuatilia huwa naona kabla yani uimbaji wake kabla uniingia kwenye akili yangu haraka.
Kuingia.
Yeah.
Okay, yeah. Kipi tusichokijua sawa kutoka kwa Bude Boy?
Kitu msichokijua kutoka kwa Bude Boy ni kwamba Bude Boy ni msanii alianza game muda mrefu lakini hakuwahi kutokea. Alianza kujitumatuma. Pia ni mtu ambaye yupo katika maisha ya kujitegemea.
Yeah.
Yaani hana baba wala mama, ni mtu ambaye anajituma kivyovyote vile.
Yeah, unapambana mwenyewe.
Yeah. Napambana mwenyewe support hamna.
Support hamna.
Kwa hiyo ukuta ni kitu ambacho nakifanya mwenyewe kwa kujikubali yani. Yeah. Kama hivyo.
Pole sana kwa hiyo.
Asante.
Yeah, mpaka muda huu ambao tunaongea hapa, vipi una kazi ngapi YouTube?
YouTube hapa nilipo hapa ni msanii ambaye ana brand, afu ni msanii ambaye tena anajibrand mwenyewe. Yaani nipo kwenye kundi baada ya kutoka GM niliingia nikakusanya vijana ambao tulikuwa pamoja, tukaunda kundi linaloitwa Superstar Music, tukaifanyia kazi. Kwenye brand ni nani hiyo ya Superstar Music ikaja, Mungu akajalia tukapata sponsor ambaye anaitwa Oliver Boy, yupo huko mbele. Sasa yeah, yupo huko.
Ngoma Mtoni.
Sasa tukasapotiwa kidogo, tukasapoti channel ikafunguliwa kila kitu, tukaanza upya, kazi ikaenda vizuri. Kazi ikaenda vizuri. Kwa kusema kwamba kwenye channel yetu ya Superstar Music kazi zipo nne. Zipo nne. Ila ilitokea hitilafu sasa hivi tukafungua channel nyingine, maana ile ilizingua, tukafungua channel nyingine. Kwa hiyo tunaanza kama vile kurudilia kufanya kazi upya, ndio hivyo. For me, Bude Boy mwenyewe YouTube na kazi mbili sasa hivi.
Yeah.
Yeah. Kuna kazi moja inaitwa Rudi, ngoma yangu ya kwanza kabisa kupiga kipekee, na kuna nyingine ambayo inaitwa Donkey.
Donkey, tusiende sana, okay? Hapo hapo kwenye Donkey, okay? Kama ilivyosikiliza ile ngoma ina idea fulani hivi za Kikongo pale. Naona ishirini vitu kama hivyo, kama kilugha fulani hivi cha maomu kule, sawa? Kiswahili kweli, lakini kina muondoko fulani wa nyumbani ambapo ni DRC, sawa? Lakini kama sikosei, juzi kati hapa CEO, sawa, wa Grand Music aliposti sana Facebook status, akasema kuwa kuna clip aliposti cha audio, ambayo inaimba kilugha cha Maomu, ni Kiswahili lakini miondoko ya Maomu. Akadai kuwa yeye ni mwanzilishi na hivyo alivyoanzisha yeye basi kuna watu watakopi. Alisema njohoni na huku kama mnaweza. So unatuambiaje kuhusu hilo? Ulikopi kwake au yeye ndo amekopi kwako?
Mimi kwa upande wangu nitasema wao wamekopi kwangu kwa sababu kwanza sio wao, ila ni brand yake nyingine ambayo ameanzisha, kwa hiyo wanakuja style ile kama vile kuibua.
Yeah.
Nadhani hivyo. Kwa sababu nilifanya uchunguzi kwa makini, nikatega zile sauti vizuri, clips nayo nikaisikia.
Yeah.
Nikaona hamna hapa, ni kwamba hao sio wao, ila kuna brand yao. Ikabidi nikapeleleza, nikagundua na brand yao. Ila kwa upande wangu mimi wao ndo wamekopi, kwa sababu ushahidi upo wazi kwamba tunaweza tukaingia YouTube, ukuta YouTube unakuta audio yangu ndio ilitangulia, ina miezi 4 sasa, na nimeachia kwa muda uliochelewa, kwa maana ilitoka kabla. Audio yangu nilitoa mwezi wa 8, nilitolea ndani ya studio Mwanza, nilikuwa Mwanza ikaitoa. Kwa hiyo nikaichelewesha kidogo ili niandae video, nikishaandaa video nitengeneze cover kutoka kwenye video ya audio ili niachie. Kwa hiyo akafanya hivi sasa hivi na miezi 4. Baada hapo nimeshaachia video sasa, imeachika, imekubalika, nikaona kapost vile sasa mimi nikashindwa kuelewa nini kinatokea hapa. Ikabidi tu nimwambie tu kiustaarabu kwamba bro, mimi naona utakuwa wa pili maana mimi sijakopi.
Kwa pili.
Yeah.
Yeah, kama sikosei hiyo message imevuja sana hiyo ambayo ulimwandikia, maana hapa kuna ulijibu status sawa, umeandika kuwa nimeshapiga hiyo staili na donki yangu sawa, wewe unakuwa wa pili. Ina maana hapa ulitaka kumaanisha kuwa amekopi kutoka kwako, ni mtu wa pili kuimba staili ile sawa. Nyago mwenyewe akawa amejibu kuwa mdogo wangu tulia, mdogo wangu tafuta sehemu ukafanye kazi sawa, hii kazi na wenyewe.
Yeah.
Ndo alivyokuambia. Message kama hiyo vipi, unatuambiaje kuhusu hiyo? Kazi na wenyewe, alitaka kumaanisha kuwa ile style ya kuimba kwa Kikongo ina wenyewe ile.
Message kama yeah. Kwa wenyewe kweli ina wenyewe, sababu unajua yeye kashajiona ni star mkubwa.
Yeah.
Sasa sikatai, mimi mdogo wake tu, ndio kuwa mdogo wake sababu nahitaji support yake nyingine kwangu, kwa sababu naona hapa sijakuwa kama alivyokuwa.
Okay. Ni kweli.
Kwa kama na wenyewe ndio, lakini kwangu mimi nitajiona mbabe ni mimi ambaye nimeanza.
Yeah.
Mbabe ni mimi ambaye nimeanza, sababu nimetoa hicho kitu na wenyewe wamefuata basi, na bado kipo studio wanakiandaa, ila hiyo ni clips ambayo hata kuonyesha kwamba wanaweza. Sasa ile ni kama vile wakitoka wao, ile ikitoka na mimi nimeshatoka, sababu mimi nilikuwa sijakuwa hivi, sijakuwa hivi, wangeonekana ndio wa kwanza sana. Ndio maana kama kumjibu vile sana, na baada ya kujibu hivi kwamba ina wenyewe, niliamua tu kumjibu bro, sisi wote tupo kazini na nitafurahi kuwa kwa kuwa nitakuwa mfano bora kempo kuigwa na mimi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo litaniletea magic fulani, maajabu kwamba mimi na mimi nimeigwa, hata kama watu hawatapokea ile ngoma yangu kama wanavyo itakavyopokelewa hao ambao wanakuja, lakini watu watasema kwamba alianza kuimba style kama hii DRC Swahili ni fulani Bude Boy ndo kaanza, ila kuna vitu ambavyo vimepungukia, ndio maana ameonekana yeye ni wa pili au ameonekana yeye amekopi.
Naye anaigwa. Na boy. Okay.
Lakini mimi naamini kwa ambao wananielewa na ambao wanafuatilia, kwa sababu kwa chana hapo kuna clips zilitumwa kwangu kwamba wewe ndio wa kwanza. Watu wakaniambia wewe ndio wa kwanza, hii inajulikana ipingiki hiyo.
Yeah.
Wengi tu wakasema hivyo. Kwa kaona kama amefanya hivyo poa, amefanya hivyo, lakini mimi ndio wa kwanza tu siku zote. Kwa hiyo hapo hamna ubishi kwamba nini nini na nini kitu iko hivyo.
Wewe ndo mwanzilishi wa jambo lako.
Yeah, mimi ndio mwanzilishi.
Alikopi kwako akajifanya yeye ndo ameanzisha.
Kakopi. Yeah, yani hapo kakopi kwangu.
Yeah.
Kama sio yeye, watu wake ambao amewasimamia yeye wamekopi kwangu yani. Yaani wamenisikia mimi afu wamefanya vile.
Yeah.
Kwa hiyo kaona magic kwao, lakini kumbe wamekopi kwangu yani.
Okay.
Yeah.
Wanavaa brand ambazo sio za kwao.
Ya kusema kweli anavaa brand. Hii brand ya style hii nataka kuingiza huko camp, lakini nikagundua kwamba hauwezi kufanya muziki wa sehemu moja hata kama tupo kwenye jamii fulani.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Hauwezi kufanya muziki wa sehemu moja. Fanya muziki ambao utapendwa, kila mtu atausikia, sababu ya kweli kufanya kibembe sio kwamba siwezi, ila napiga hesabu, je, support yangu kubwa ipo Dar es Salaam, ipo Kigoma, ipo Mwanza.
Utaenda sehemu mbalimbali.
Sasa napiga hesabu wanaokaa kule ndugu zangu ambao wanasupport, wanachukulia kama mimi Mtanzania mwenzao nini. Alafu tosha tena nimeshajiunga na ma DJ fulani huko huko. Watu wanafahamu kwamba mimi mkaaji wa Kigoma. Sasa napofanya kitu kama hichi napiga hesabu niimbe kibembe ndio. Je, kinafika mbali?
Ndio basi kwa.
Ndio kinafika mbali, kinatembea humu kambini, kinatembea wapi na Ulaya kwa ndugu zetu ambao Alafu kikienda zaidi kinaenda kwetu kule Baraka.
Yeah.
Sasa unaona unakuta kimefungwa, yani kina maeneo yake, sasa kitui sehemu fulani, kitui sehemu fulani. Kwa hiyo kuja kupiga hesabu, ikapiga hesabu, ndio nimepiga staili ya Kongo Kiswahili imependwa. Sasa nikajiuliza tena mazingira ambayo nimepiga hapa ni Mwanza. Kila mtu akawa akinishangaa kwa sababu anajua mimi ni Mbongo huko. Akinishangaa akaniuliza wewe umeitolea wapi? Nikabidi niwaambie tu kwamba nimekopi huko kwa watu wa Kongo hiyo lugha yao. Kwa hiyo nikaamua kuifanya tu kiujanja ili niimbe. Tumewezaje? Kaambia ilikuwa ngumu lakini nimejitahidi kwa sababu ni sanaa. Basi poa.
Nyamwezi fulani.
Nyamwezi ya. Sasa
Je, ilikuwaje mzee wangu ukaondoka Tigers pale ambapo ipo ni record label sawa, ambayo inapatikana under Kirui, maana tunaelewa Kirui pale ipo Grand Music, ipo Tigers Music, ipo G2 Music. Ilikuwaje ukaondoka pale boss?
pale niliondoka kutokana na mikataba fulani ambayo ilikuja. Alafu kuna sura fulani ambayo sikuiona itanifurahisha. Sababu kuna mambo fulani unapoona mafanikio usitaki kutumia sana mafanikio kama vile kutaka kumkomoa mtu fulani au kujiona ndio kingi ili muendeshe mwenzako. Tambua kwamba nyinyi wote ni wanaume na kila mtu anakula nyumbani kwao. Na huo ni muziki, kila mtu anakuja kutafuta tonge lake. Ndio.
Msakatonge fulani hivi nishatajwa hapo kutafuta tonge lake, okay? Je, wasakatonge tupo wengi kama tunavyojua nini mwanangu, yani waga kuna unyamwezi fulani hivi sawa, kama unavyodai nini akina Nyago wamechukua idea yako ya kuimba kilugha sawa. Unaimba Kiswahili lakini ni aina fulani hivi ya Kikongo. Wao wanadai kuwa wao ndo waanzilishi, alafu wanavyojua lazima wataigwa tu sawa. Naomba tupe kionjo kidogo cha ngoma yako ya Donkey.
Ngoja ni wapi kidogo. Sionekane tumekopi, tukawa tumeongea mambo ya uongo uongo fulani vile.
Yeah.
Okay. Yeah. Bantu banapenda bila nachezaka, bengine timi sikuigaga. Kucheza sio masharti ya ibada, but it is enjoying. Bengine timi nakula mingi. Yeah. Bama banduku, bintu gani bile muko mubio. Donki donki. Toko bina bien tozola bien donki. Après tikiti donki. Toko bina bien tozola bien donki. A donki donki. Ya Jagwa.
Da, Jagwa fulani hivi amazing sana. Ya, sio kenge huu Jagwa. Ila hapa Jagwa kenge. Hapa kuna kaujumbe fulani. Mimi sielewi. Sema jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibe.
Alobo Vibe TV familia yake ningependa kuiambia kwamba anayeongea hapa Bude Boy Jagwa, ukiniwinda mchana unipati, mida yangu usiku tu.
Nyamwezi fulani.
Eti kenge wakalale.
Akwambia kenge akalale. Wao yani muda wa kenge kulala, akina Jagwa ndo anaamka wanaingia kitaa sasa.
Banapenda bila nachezaka, bengine timi sikuigaga. Kucheza sio masharti ya ibada, but it is enjoy. Bengine timi nakula mingi.
Biko aishe unakalaga wapye banakuitakaje mbona mimi nishakulove
Iko bien. Merci. La joie.